E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na vitu mbalimbali vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Zuchu, ameweza kupostiwa hapa na BBC ambako Zuchu alifanya interview na BBC na kuulizwa maswali kadha wa kadha. Sasa BBC kupitia ukurasa wao wa Instagram BBC Swahili wameweza kuposti kipande cha hiyo interview ambayo alifanya kwao, na maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi juu ya majibu ambayo Zuchu bwana aliyatoa kwenye hiyo interview ambayo aliifanya, lakini pia watu wengi wanazungumza pia kuhusiana na eti Diamond Platnumz eti alikosea bwana kumuoa Zuchu. Hii hoja haiishi miaka na miaka, lakini Zuchu yupo na ndoa yake, Diamond yuko na ndoa yake na wanatamba nayo. Kwa hivyo kwa wale ambao wanahisi eti kuwa Diamond Platnumz alipigwa pofu akaoa mtu ambaye sio sahihi kwake, ni wanajisumbua kwa sababu wao hawaachani, miaka nenda rudi.
Au mke mmoja?
Mke mmoja. Mmoja please baby, mmoja.
Taarabu au singeli?
Taarabu all day. Hey, taarabu all day. Kwa sababu taarabu ni mama wa singeli.
Zanzibar au bara?
Zanzibar. Zanzibar jamani, kuzuri na kupenda kwetu. Childhood memories a lot home.
Tumalize wali maharagwe au chips mayai?
Yo, vyote. Vyote.
Chagua moja.
I can't. Yo, hivyo vyote ni umegusa mtima. Unajua wali maharage, alafu zege. Wee, laini hivi. No.
Mitala au mke mmoja?
Mke mmoja.
Sasa maoni ya watu ni mengi kweli kweli hapa kwenye hii interview ambayo Zuchu aliifanya na BBC wameiposti hapa. Huyu hapa anasema kuwa kama humpendi Zuchu gonga like hapa tujuane. Watu wamemshambulia hapa kwa sababu kwamba jishughulishe brother, acha hasira ndogo ndogo kama hizi, hautopata chochote katika maisha yako. Huyu anasema usichague kazi brother, wewe ni wa kiume. Huyu akasema imagine hata hakujui alafu unamchukia, unateseka mwenyewe. Huyu akasema dunia tunapita hii, kwa nini unamchukia mtu ambaye hata hakujui na hajawahi kukukosea? So amemchamba kweli kweli huyu. Huyu anasema sasa mbona kutwa uko bara kama unapapenda Zanzibar, si uende kwenu? Huyu akasema watu wa Zanzibar mrudi kwenu. Huyu akasema kaishi Zanzibari sasa bara kwamba kaishi Zanzibari sasa bara unatafuta nini? Huyu akasema watu wa Zanzibar wanaipenda sana nchi yao na kukapenda sana kaka katoto hakanaga makuu na mtu anasema na kanaposhangaa kihaya eti hiyo ndio nakapenda zaidi. Huyu anasema mbona kutwa sasa huko huku bara Zanzibar hupakai, acha ujinga. Huyu akasema da Diamond Platnumz pole sana. Diamond Platnumz pole sana, uchawi upo, jamaa kapigwa upofu kaoa kituko. Eti jamaa kapigwa upofu kaoa kituko. Haya, huyu akaja akasema pole ya nini? Nasibu kapata mke bwana. Unafikiri Nasibu ni mgeni kwa wanawake? Mke mwema hutoka kwa Allah. Huyu akaja akasema kwa hiyo Allah ndo alimwambia Diamond Platnumz amuoe huyo kituko. Amini uchawi upo. Yani Diamond Platnumz kaacha kinazari kaja kuoa eti kaja kuoa peremende. Huyu akaja akasema unamuita mwenzako kituko tena? Du. Huyu akaja akasema kuwa wewe tazama kwamba wewe tazama makalio na sura, wenzio wanatazama akili brother. Huyu akaja akasema makasiriko ya nini mtoto wa kiume, tafuta pesa. Huyu akasema kwamba sasa King'ang'a ana akili gani? Huyu akasema kwamba yani ni kituko kweli kweli, uchawi upo. Yani sura mbaya kavimba vimba. Jamani watu wamemchamba kweli kweli hapa, lakini mashabiki wa Zuchu wanajaribu kupambana na hawa ambao wanamchamba Zuchu. Huyu akasema pia kwamba hivi watu hawalali au wanawahi kuamka. Huyu akasema kwamba mbona usiishi huko Zanzibar kama unapapenda Zanzibar. Huyu akasema anafanya nini sasa huku bara? Huyu akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba kama hamjui sisi Wazanzibari tunapenda sana nchi yetu.
Huyu akasema kwamba Wazanzibari hawana upendo na bara, sema watu wa bara ndo wana upendo na umoja. Huyu akasema pia kwamba alishindwa kujibu, anapenda kote, mbona chakula hajachagua kimoja? Haya nyie wenzangu, muache kiherehere kushobokea na kushobokea watu wala hata hawajui. By the way, watu wa bara naona kama wamemind Zuchu kusema kuwa anapapenda Zanzibar kuliko bara. Kama huyu hapa anasema eti mbona kwenye vyakula alisema kuwa anapenda vyote, lakini kwenye bara na Zanzibar alisema anapenda Zanzibar kuliko bara. Why? Anauliza sasa huyo kwamba kwa nini Zuchu hakusema kuwa anapapenda pote kama ambavyo alijibu kwenye kupenda vyakula. Huyu akasema pia kwamba jamani, comment section, ila kiukweli Diamond pole. Huyu akasema sio kwa Chibwa ise. Wazanzibari akili huyo sasa kwamba ushawahi kusikia mtu anatoka bara anaenda kusoma Zanzibar, elimu yao ni urojo urojo. Watu wakija kupata elimu huku bara wanakuwa ni mapawa. Huyu akasema kwamba hii kesi ya wali maharage na chipsi zege, huyu anasema kwamba hili neno yo lina maana gani? Kila mdada wa chuo akiongea kasentesi kamoja tutasikia yo, mara nikamkuta yo, huwezi amini yo, nachoka mimi yo. Anasema mimi wakuja Dar es Salaam, nisije amkia mtu nikamalizia na yo. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema Bukoba ni shangaa ya Wahaya kama Wasukuma wanavyoshangaa hii na Wakelewe mwe na kuna kabila jingine Mbe. Sasa naona hiyo yo wameizoea bila kujua kuwa asili yake ni Bukoba. Yakasa kwamba huyu wa nini na nyinyi BBC, anasema mnamuhoji wa nini? Anasema sisi hatutaki kuona sura za hawa watu. Yakaja akasema Tanganyika hatumtaki pia. Yakasa kwamba kazuri sasa si uende kwamba kuzuri sasa si uende ukakae huko kwenu uondoke bara kama kweli kwamba kama kweli huo unakuja unatoa nyimbo then unaondoka unarudi Zanzibar. Watu wa bara wamemind kweli kweli.